Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya al-isbal. Tukafika mahala tulipofika na tukafika suala au mahala pa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha masahaba, hali ya kuwa hawa masahaba hakuwa na illa ya kibri wala hakuwa na illa ya batar. Kuna watu wengine kama Sheikh Suleiman kasisitiza sana kwamba hawa watu wanaovaa nguo na mashekhe wanategemea nini na wana hoja gani? Wajua, kila mtu akifanya kitu huwa na pahala pa kutegemea, hawezi kufanya kitu bila kuwa na ushahidi fulani. Lakini sasa ushahidi huo ni sahihi au si sahihi? Kuna jambo katika ilmu al-usul inaitwa ta'liq. Sheikh Nasr, Sheikh Rashid, katika ilmu al-usul kuna neno linaitwa ta'liq, na ta'liqi hiyo shekhe wanategemea sana hao watu. Sheikh Abdullah, kuna neno katika ilmu al-usul inaitwa ta'liq. Watu wasome katika, kuna ilmu al-usul, ilmu al-balagha, ilmu al-mantiq, ilmu an-nahwi. Hizi ulum ziko mbali mbali. Mwenyezi Mungu awape kheri maulama hao wazito wakubwa, wametuachilia mirathi kubwa sana sisi, walituachia njia ya kwenda mahala kushika haki na mahala moja kwa moja mpaka peponi. Wamesahilisha zile njia ya kupita. Hawezi mtu akatimia akili yake akapenda kitu akatimia akili yake. Na ulum kama hizo ni adimu kwa watu wengi sana. Kwa hivyo utamkuta mtu anapaparika na msomi hivi hivi, lakini akashika hoja hazina njia yote, anatumia akili yake tu, na ndivyo wanavyofundishwa hivyo hivyo mpaka watakwenda pahala pabaya, na ni hatari sana. Sasa hii watu wengine wanajipachika kwenye taqyid. Tumetaja sisi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu kuhusu habari ya hii isbal, lakini kuna neno linaitwa bataran na neno linaitwa khuyala. Hizi wanajipachika hapa, wanasema hii neno haya, hii maneno haya ya batar na khuyala ni ta'liq. Maana ya ta'liq ni kuwa mpaka uonayo hii bataran. Mimi navaa nguo refu, unafahamu, lakini sasa kuna neno la ta'liq humu, kuna batar na kuna khuyala. Hii neno hiyo ni ta'liq, na ta'liq nikiwa nayo mimi batar na khuyala haifai, lakini ikiwa sinayo safi.
Moyo wangu safi, haina hiyo, basi hapana neno.
No.
Sasa watu kama hawa hawakuona zile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu, hakuna batar wala hakuna khuyala. Na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama haina haja kurudi tena. Mtu akitaka kujua afatilize durusu zetu zilizopita, hazina kabisa batar wala khuyala. Sasa utashikaje pale we? Utashika njia gani? Na hii taaliq inakuja kwa njia nyingine, ni takid. Kuna neno la takid, sifahamu Sheikh Rashid. Sasa vitu viwili hivi vinafatana. Sasa ikiwa huna usomi ya hali ya juu huwezi kuifahamu hili swala. Wewe leo ukiona tui na maziwa, ile nyeupe na ile nyeupe, ushafahamu? Sasa utajuaje? Onja, utajua kama hii ni maziwa au hii ni tui. Sasa maulama wanaendelea kuwafahamisha watu kwamba hili jambo ni ya hatari na pia ina maradhi. Hizi nguo refu ya kukaa ya kuvaa wanaume kila wakati, ikagusa tu hii fundo, mbali inayotoka chini kwa dharura, tunasema tunaizungumzia sisi nguo inayotoka juu, halafu ikagusa hii fundo. Hii fundo ina kazi gani hii? Ina mawasiliano gani na akili? Ina mawasiliano gani hii na udume? Hii ni fundo hii ina mawasiliano makubwa sana. Kwa hivyo inatakikana fundo ya mwanamme daima iwe wazi, isiwe na nguo inagusagusa pale. Na kuna watu wataalamu, lakini sio kama sisi, walipokuja wakagundua, waliposikia tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake ya vazi ya mwanamme kwamba hii isiguse nguo, walislimu Sheikh. Na mimi nilikupeni kisa chake kwa ufupi, wala si mbali, hapa hapa Tanzania. Fahamika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka usalama, ukitaka uzima, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka ustaarabu, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka pia, ukitaka pepo, hiyo pepo hiyo, basi mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka salama duniani, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka amani, uishi kwa amani, familia yako, jirani, kibiashara, muamalati hizi na nini, kila kitu lazima umfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifuate akili yako. Akili yako Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama ina upungufu, tena hali ya juu. Ndiye kakuletea vitu viwili isaidie akili. Kamlete Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja kufanya kazi gani? Nabii Muhammad kaja kuisaidia akili yako. Qur'an tunayo mpaka sasa hivi, inakuja fanya kazi gani? Inakuja kusaidia akili yako, kwa sababu akili yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama ina upungufu. Usifuate akili yako katika mambo nyingine ukajifanya wewe ni bwana mkubwa, wewe msomi, mwelimu na nini na kila kitu. Usipokuwa ukiwa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uta hasara kubwa.
Jambo lingine kama hii batar na khuyala utaifanya kwamba ndiyo njia ya kushika kwamba hii ni taaliq. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeshasoma sisi, akimwona tu mtu anavaa nguo refu pale pale anamuita, si anamuita hali ya kuwa anamuita, anamueleza wazi wazi hivi hivi kama fahal tara anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam عندما كان ينكر على أصحابه الإسبال. Je, timia akili yako ufuatilize masomo vizuri sana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwaona masahaba al-isbal kana yara fihim min al-batar wal khuyala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwona wa masahaba kavaa nguo refu, halafu anawaita anawafundisha masahaba wale, inaingia akilini kama hao watu wanayo vitu vichafu kama hii batar, maringo na alkhuyala, na maana yake batar kujiona na alkhuyala maringo, sifa mbaya hiyo walikuwa nayo kweli, inaingia akilini. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na vitu hivi, lakini alikuwa anawaita anawaambia, na laiti kama taaliki yake ni albatar, asendawaita kwa sababu yeye anawadhania khairi tu masahaba, lakini hapana, alikuwa anawaita na anawaeleza. Man nas اليوم fi asema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam unafikiria anawaonea, anawaona ndani katika sifa zao batar masahaba, haiwezekani. Hali ya kuwa uhame kule, uhamie kwenye miendo yetu sisi na tabia yetu sisi hivi sasa, anaweza mtu kuvuka na jambo hili? Anaweza kuvuka na uchafu huu ambaye tukitazama sasa hivi ni watu wengi, utakuta mtu akipata kitu kidogo tu batar tayari ishamngia, akitaka sikutaka, ria ishamngia, khuyala ishamngia, uchafu wakati dhaifu. Sasa hivi wakati tulionayo sisi ni taabu kusalimika. Masahaba ukiwalinganisha wao na sisi, tunaweza kweli tukafikia daraja ya masahaba sisi? Sasa daraja ya masahaba Mtume alikuwa anawafuatiliza na anawafundisha, hali ya kuwa hawana uchafu huu batar na khuyala. Sisi sasa hivi hatutaki kuambiwa na khuyala na batar imeenea majumbani kwetu, imeenea katika jamii yetu, imeenea. Hawezi shekhe kuvuka. Na fanya uchunguzi, fanya uchunguzi utazame wakati tulionayo sasa hivi. Hebu jaribu msaidie mtu, utazame kivumbi matokeo yake. Mtafute mtu halafu msaidie, mtafute mtu halafu muelimishe, mtafute mtu umfanyie hisani wema, matokeo yake itakuwa vipi? Wallahi atakuona mtu mkorofi na mbaya kama wewe hakuna duniani. Fanya uchunguzi, tazama tu, tazama tu. Leo utamkuta mtu taabani, hana kitu chochote alichonacho. E bwana, nakuomba nisaidie pesa kidogo tu, na shida ya kwenda hospitali au nini na nini, basi utamwonea huruma, utampa. Kashajenga, kashaandika mkataba kwenye akili yake tayari, ameshachapisha mkataba ndani ya akili yake. Akizunguka tu kidogo atakujia tena, Jamaa, kweli si kweli? Atakujia tena, utampa mkataba, imetiwa saini mara ya pili tena, inatiwa nguvu, basi itakuwa tayari wewe pale kila wakati atakujia. Na khilafu usije ukatoa udhuru. Ukitoa udhuru tu kama leo sina, basi tayari tena khasama tayari, hamsikilizane naye tena, hiyo hakuna tena masikilizano. Hizi kweli nyendo ya masahaba, nyendo ya masahaba ilikuwa mtu ana sadaka anataka kutoa, hajua ampe nani, hujui maanake wapi pa kuipeleka ile sadaka pa kumpa. Mafunzo walifunzika, walipata mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake utamkuta mtu inaambiwa katika vita vya Badr watu majarih na jua kali, na kila mmoja ana jeraha. Kule zamani kule hakuna wanakokwenda, hakuna mambo ya bandage au mambo ya unajua wenyewe siku nyingine naweza kupata akiwa na kilemba na funga tu ile, lakini wakawa jua kali, sasa wanataka maji. Basi akatokeza sahaba mwingine kutaka kuwasaidia, maanake wako katika hali mbaya na kiu na jeraha ile, damu inatoka. Basi anachukua glasi ile anampa, akamwambia mpe yule, yule ana shida ile maji, lakini akitazama ile moyo wake, mapenzi ya mwenzake, ambaye mpe yule, mimi baada afadhali mpe yule. Alipopeleka maji kwa yule, akamwambia mpe yule, yule hatari zaidi, yuko katika hali mbaya. Alipompa yule, alipofika pale akamwambia mpe yule pale, haraka mkimbilie yule, mie bado. Wanasemekana walimu wetu wanatuhadithia kwamba wamekufa wote wale, idadi yao si watu saba, si kama wote wamekufa bila kunywa ile maji. Zama karama. Watu hawana hisani, hawajui karama, hawajui kusaidiana, pesa tu mbele kabisa, pesa tu pesa tu. Hata wewe ukiharibikiwa na gari, wakati mwingine wanaweza kutokea watu wataka wakusaidia kusukuma, lakini wengine anakwambia je, chakula kipo? Maji ya kunywa yapo? Kwanza atakuuliza. Na wengine hata hawakuulizi, watakusaidia mpaka ufanikiwe. Sasa ukishafanikiwa kivumbi hapa sasa, iwa unayo una balaa tu moja kwa moja bwana, basi utuachie hivi hivi bwana. Mashakili makubwa tulionayo. Basi bila shaka yote hawa hawakuwa na sifa ya khuyala wala batar, hawakuwa nayo sifa hii. Lakini fa inna ulaika kanu abar quluban wa arsakhu imanan wa adalu sira wa anfasu sarira wa azka amalan. Hao bila shaka masahaba hao walikuwa ubora wa nyoyo zao safi kabisa, wa arsakhu imanan, na imani mitulia kabisa katika nyoyo zao, wa adalu sira, na nyendo zao zakiwa adilifu kabisa, wa anqa sarira, na tabia mzuri kabisa, wa azka amalan, na amali zao zote ni mzuri tu, hawatafuti amali ambayo yaliyokuwa yana shubha shubha hivi, ya rukhsa rukhsa hivi, kutumia akili yao. La, amali yao wanafuatilia ili wafanye amali iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Hawafanyi amali ambayo ya juu, wa inma huwa tashri'un amun, lakini hii nguo hii ni sheria ambaye ya watu wote, hakuna hapa ndani yake nini
Kuna madhhabi, kuna ndani yake madhhabi fulani.
Madhhabu fulani au hakuna ndani yake. Badaa fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biaqrab an-nas ilayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaanza kuwakataza kwa wale walioko karibu naye, wa ahabbihim ila qalbi, na ambaye wapenzi kabisa katika moyo wake, ndiyo kawaanzia ili swala kuhusu habari ya nguo. Wa arfa'ihim manzala, na wana daraja kubwa hawa watu walioanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha, wanafahamu. Wa humu sabiquna alawwalun, na wao ndio waliotangulia watu wa mwanzo kwa amali, watu wa mwanzo kumwona Mtume, watu wa mwanzo kuwapa harakati pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min almuhajirin al ansar, kutokana na muhajirin na ansar, wote hawa ambayo wana sifa kubwa sana. Walladhina attaba'uhum biihsana, watu waliowafuata hawa kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Aw yadhunnu dhannun anna ulaika aula bituhmati alkhuyala, je, unaweza kuletea dhanna kama hawa wana tuhuma ya khuyala na batar? Utahutumu watu au utawaletea tuhuma hiyo? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasisitiza kuwafundisha? Min almusbilin fi asrina hadha, kutokana na watu wanaikwenda isbali kwa wakati tulionayo sasa hivi. Watu wanapenda hii isbali, halafu wanatolea hoja ambayo zilizokuwa hazina dalili. Tutaona inshallah hoja zao. Mfano, waman fi hadha al-asr wa min baini ulaika alladhina hadharahum fi al-isbal, na watu waliwahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvaa nguo. Hudhaifa, wama adraka ma Hudhaifa, nani huyu Hudhaifa? Hudhaifa ni nani? Huyu Hudhaifa kakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona huku nyuma, durusi za nyuma. Hudhaifa alladhi ikhtarahu alayhi salatu wassalam, ambayo Hudhaifa Mtume sallallahu alayhi wasallam kamchagua huyu Hudhaifa, kamchagua kwa kitu gani? Lian yakuna mustawda sirrihi, ni pahala pa siri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kamchagua huyu Hudhaifa ni msiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna asrar nyingine anazijua Hudhaifa kuliko Umar ibn al-Khattab, Sidna Umar ibn al-Khattab, Sidna Abu Bakr, masahaba wengine watukufu, Sidna Ali. Lakini huyo Hudhaifa kachaguliwa na yeye Mtume mwenyewe kwamba ni msiri wake, msiri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mu'tamani fima akhfa an ghairihi, na mwaminifu ambaye kuna mambo anayaficha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataki kuambia watu wengine, lakini anamwambia huyo Hudhaifa. Kama nikwambieni katika durusi za nyuma, Sidna Umar mwenyewe, Sidna Umar anamwambia Hudhaifa, anamshika bega, ambia Hudhaifa, hebu njoo, njoo niambie, wewe ni msiri wa Mtume, hakuna habari kuhusu mimi isije mimi mnafiki. Sidna Umar apate kujirakibisha, akamwambia Hudhaifa, wewe ni msiri wa Mtume, hebu niambie, Usinifiche ukiwa unaona dalili ya unafiki upande wangu mimi, unaambie nipate kujirekebisha. Hudhaifa hasemi kitu isipokuwa hatoi siri ya Mtume. Lakini leo tazama, leo hii kwanza ni mafundisho upande wetu, kila mtu ana msiri wake. Kuna watu wanakaa, hata watoto siku nyingine, kuna watoto wengine yuko karibu na baba yao, kuna karibu na mama yao na marafiki, kuna wengine wako karibu. Lakini utazame mtu siku nyingine anaweza kuwa ni msiri yako, unakwenda kumweleza mambo ambayo ya siri, basi ataitoa. Siku mbili tatu utakuta anaona ile jambo kama kawaida, lakini si kama kawaida, si ya kawaida. Tayari umeshikini, ndio khiana, na utakuwa masuul, utaulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuwe makini na mambo haya. Basi huyu fima ikhtarahu inni aqilan, aqil maanake mtu mwenye akili kweli anaweza kudhania kama huyu Hudhaifa anafanya jambo la batar na khuyala, atakuwa na sifa hivi. Kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwachilia, akimwona tu na nguo hapo hapo. Hadha waqad sarraha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikaun nafsi al-isbal, kaeka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam nafsi ya isbali hiyo ni dhurub al-khuyala, ni sehemu katika sehemu ya khuyala. Ina maana khuyala na kuvaa nguo refu ndiyo khuyala yenyewe. Kuvaa nguo refu ndiyo alama ya khuyala, huwezi kuvika, huwezi kuvuka, kuvuki kabisa. Walidhalika hadhara minhu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kahadharisha hiyo mambo ya kuvaa nguo refu. Wadhalika fi ma akhrajahu Abu Daud wan-Nisa'i wat-Tirmidhi wal-Hakim wa sahaha, wote maulama wa hadithi. Nani asiyomjua Abu Daud? Nani asimjua Nisai? Nani asimjua Tirmidhi? Nani asimjua Al-Hakim? Nani asimjua Tabrani? Nani wote maulama wa hadithi hawa, wote. An Jabir bin Salim fi hadithin tawil, katika hadithi refu, ijtama ala nasaih jamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa nasiha mbalimbali, wajaha ilayhi rasul, wajaha ilayhi, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaipeleka hii, jaa fihi wa arfa, jaa fihi warfa izarak ila nisfi saq, kama tulivyosoma nyuma, nyanyua nguo yako mpaka iwe katikati ya saq. Fa in abaita fa ila alka'bayn, ikiwa unaona tabu hapa basi nenda fa ila alka'bayn, mpaka hapa, unafahamu. Wa iyyaka wal isbal, tahadhari na kuvaa nguo refu. Wa iyyaka wa isbal al-izar, tahadhari na kuvaa shuka iliyokuwa refu. Fa innaha min al-makhyala, ukivaa tu tayari moja kwa moja ndiyo maringo yenyewe. Utaka nini zaidi ya hayo tena? Wa inna Allah la yuhibbu al-makhyala, Mwenyezi Mungu hapendi mambo ya maringo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema innaha min al-makhyala, hii ni katika maringo, na Mwenyezi Mungu hapendi mambo ya maringo. Wa nusu fima fi al-isbal nafsihi min al-khuyala, wa anna ma warada min dhikri al-khuyala maqrunan bihi laysa min bab at-taqyid. Ukikuta hii al-khuyala ikiwa inaambatanishwa na isbali, asema hakuna, si kwa taqyid hiyo.
Taqyid ikiwa unafahamu kama hii ni taqyid, fahamu yako tu wewe mwenyewe. Kwani wangapi wanaisoma hawafahamu? Kuna watu wengine wanasoma lakini hawafahamu, wanaondoka hawana. Hii taqyid hii unafahamu ni nafsi ya ilali. Hapa tutatoa ushahidi alladhi yahmal alayhi tulq an-nahy fi ar-riwayat al-ukhra, wa inma huwa, kwa sababu huyo taqyid kuna riwayat nyingine nyingi sana ambayo hamna batar wala hamna khuyala, wa inma huwa min bab ta'kid ad-dam. Ni kwa sababu ni kutilia nguvu yale dham mabaya, ni kutulia nguvu yale mabaya asijakafanya. Sio taqyid, ni babu ta'kid ya kutilia. Ni hii imejaa Qur'an mifano kama hii. Walidhalika nadhair kathira fi al-Qur'an, iko mfano wake nyingi tu katika Qur'an. Ukitazama aya ya kwanza katika surat al-Baqara, ikifika time 7, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Aya hii ni refu tukianza mahala ilipo, lakini sisi maksudi yetu ni taqyid. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, au mayahudi hao walikuwa wanakufuru aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaktuluna an-nabiyyin, wanawaua mitume. Mitume walioua zaidi ya 300. Wayaktuluna an-nabiyyin, wanaua mitume bighairi al-haq, pasipokuwa na sababu. Iko sababu ya kumuua mtume? Na hapa Mwenyezi Mungu akasema nini? Wayaktuluna nabiyina bighairi alhaq. Iko sababu ya kumuua mtume, iko sababu. Halafu innal ladhina yakfuruna biayati llah katika surat Al-Imran, innal ladhina yakfuruna biayati llah yaqtuluna nabiyina bighairi haqq. Hivyo hivyo biannahum kanu katika surat Al-Imran vile vile, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna al-anbiya bighairi alhaq, bighairi haqq, bila sababu yoyote. Ndio kazi yao, na mpaka leo, mpaka leo wanaua bila sababu. Wewe ndio kaangusha bomu kaua watoto wadogo, wana sababu gani? Kuna sababu gani? Yuko sababu ya kuua?
Kibri.
Sababu. Halafu qul inma harrama rabbi alfahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighairi alhaq. Halafu ukitazama warabaibukum allati fi hujurikum, wanawake ambayo ni haramu kuoa ni rabiba. Rabiba mnamjua? Haifai kumuoa rabiba. Asema warabaibakum allati fi hujurikum allati dakhaltum bihin. Hapa kuna taalika hapa, mfahamu vizuri, maanake wajua Rabiba ni mtoto wa mke aliyompata kwa mume mwingine, Ukaja ukamwoa, halafu akaja na rabiba, mtoto ikawa rabiba ni yule ambayo sio mtoto wako, lakini mtoto wa mke wako kampata huko. Sasa ukaja naye nyumbani ukamlea na nini, ikawa kama mtoto wako. Yule si mtoto wako kumzaa, lakini mtoto wa mkeo alimpata, yule anaitwa rabiba. Sasa katika wanawake ambao waliokuwa haifai kuwaoa, hebu labda kama kuna nafasi kidogo, hebu Surat An-Nisa aya 23, hebu soma Surat An-Nisa aya 23 ili tufahamu hii sisi hii taaliq. Shekhe, uwe makini katika kutafuta ushahidi huo. Hiyo ni ushahidi ambayo hakuna mtu akifanya jambo bila ushahidi, lazima. Lakini sasa ushahidi nyingine inakubalika, nyingine shekhe haikubaliki. 23.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم.
Hawa wanawake wote haifai kuwaoa, na tukichukua moja moja time ime nani, lakini maksudi yetu nini hapa ni kujua taaliq ni kitu gani hii taaliq. Hawa wanawake wote ni haramu kuwaoa, na miongoni mwa hawa warabaibukum
اللاتي في حجوركم،
lati fi hujurikum, tazama, ambao walioko katika majumba yenu. Warabaibukum, ngoja, warabaibukum lati fi hujurikum, ambayo wako katika majumba yenu.
اللاتي في حجوركم Naam, min nisaikum allati
Ndio kutokana na wake zenu ambayo
dakhaltum bihinna,
ambaye mshaingia. Siingia ndani ni maanake ukioa, kuoa sasa, kuoa ni kitu kingine na kuingia ndani ni kitu kingine. Kuna mambo ambayo ukioa bila kuingia ndani na hukumu nyingine, na ukioa ukiingia ndani sasa kuna hukumu nyingine. Na hapa nasema warabaibukum, rabiban ni nani?
Swali vizuri
Mtoto wa kambo. Lakini mtoto wa kambo ana sifa gani hapa?
Allati fi hujurikum, allati fi hujurikum,
Warabaibukum allati
warabaikum allati fi hujurikum,
fi hujurikum, katika allati
fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum.
fala junaha Haya, njoo sasa hapa. Sasa shurti hii una ukisema ukiingia taaliq mfahamu vizuri. Warabaibukum allati fi hujurikum, rabiba aliyoko ndani ya Hujurikum.
hujurikum.
Sasa rabiba yule ambaye yuko katika nyumba, au sio?
Naam.
Ambayo uliomlea, au sio? Inafaa kumuoa? Haifai. Je, rabiba iliyoko nje, huja wewe hujamlea, hujafanya jambo lolote,
Naam.
Kwa nini? Na hapa mna taaliq.
Naam.
Sio mnafahamu?
Naam, naam. Maana ana mtoto
Ikiwa utaichukulia taaliq, Astaghfirullah, yule kwa sababu humu taaliki hiyo inamhusu huyu, yule haimhusu. Yafahamu? Inaingia akilini kweli eh? Na hizo nguo zilizokuwa mnapata ndani yake baadhi ya batar, ile ni taukidi ya kutulia nguvu, kwa sababu kitu cha aghlab ndiyo kichwa ya kitu. Aghlab ya kitu, hata mtu akikhtalifiana kitu katika kitu inachukuliwa aghlab ile kitu,
Wingi.
sio wingi, ni aghlab. Aghlab ni kitu kingine na aghlab na wingi ni kitu kingine. Sasa aghlab ya rabiba ni yule ambaye unakaa nayo wewe, unamlea na inakuwa kama mtoto wako na nini, ushakuwa pale, ndi aghlab kuliko yule aliyoko nje. Lakini yule hana aghlab. Aghlab ni huyu, lakini huyu anamvuta yule, inakuwa kama huyu haifai na yule haifai. Na hizo nguo zilizokuwa akisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hii imeingia kitu cha batar au ria au khuyala, unafahamu, ni aghlab ya watu huwa anavaa nguo hii kwa njia ya kujiona maringo na nini, aghlab. Basi kwa hivyo hata ikiwa huna hili jambo vile vile inaingia katika Sheikh. Wewe swala yako nitakwambia utaijua pole pole, usifanye haraka. Sijui nafahamika vizuri hapa. Huwezi kuchukua taaliq mahala popote tu, haiwezekani. Nafahamika vizuri? Naam. Naam, swala.
Neno aghlab kwa Kiswahili chake ni vipi?
Aghlab ni wingi. Aghlab ni wingi wa kitu. Sasa ile wingi inayopewa kipao mbele, ile wingi, lakini haina maana, maana ilitajwa ile kitu kilichokuwa aghlab, lakini inafuta. Mathalan, wewe hapa ni kiongozi hapa msikitini, na unaongoza watu, unawapa mawaidh, unawapa mafundisho, unawapa nini. Sasa kwa nini dunia kileo kutokana na vurumai na matatizo na nini, kwa nini kila mahala kuna kamiti, au sio? Kuna katibu na kuna mwenyekiti, au sio?
Ndio. Kuna kamati.
Sasa kwa nini ikafanywa hivyo? Kwa sababu hao wataalamu wanajua mzozo na matatizo na nini, wanapunguza yale mambo ya mzozo. Sasa wewe aghlabia ya kuchukua uongozi ya pale, kwa hivyo haina maana wewe ukifanya kosa, wewe ukifanya kosa na wale viongozi wakifanya kosa, haina maana kosa lako wewe na wale wengine wakifanya makosa ile ile hatakuwa nayo majukumu, hatakuwa nayo majukumu, lakini aghlabia mazali kiongozi ni wewe.
Naam.
Unafahamu? Na hii imejaa katika ilmu al-usuli, ushafahamu. Na Sheikh Sami katika zamani katika Talat Shams mtaiona mambo ambayo adhim, haya mambo kama haya ni adhim. Kwa hivyo watu wengine wanachukua kushuru ilm, maganda ya ilmu, na kuna watu wengine wana lub ilm. Sasa wale kushuru ilm inaenea kila mahala, ndio utakuta hata wakati mwingine anaweza kukuhalilishia hata riba wal iyadh billah. Siku nyingine anaweza kufanya kupita pita njia hivi Ya ujanja ujanja mpaka apate njia ya kuingia kwenye majangwa ya riba au kwenye majangwa ya makosa au hii muamalat, anaweza kaingia akatumbukia kwenye muamalat, akala haram, akafanya nini kwa ajili ya kuchukua kushuru alilm, hana lub alilm. Nafahamika vizuri?
Naam.
Naam.
Mimi labda ni kidogo tu nipate ufahamu wa kitu kimoja. Nimeoa mke,
Mtu kawa mke.
mtu kaoa mke, mtu kaoa mke, akakaa naye yule mke siku nyingi, lakini hakuwahi kumwingilia tena. Ana mtoto wake wa kambo, je, anaweza kumwoa pale yule mtoto wa kambo?
La hawla wala. Hebu maliza aya, nakwambia nini Qur'an? Qur'an tukwambia nini?
Hakumuingia, lakini kamuacha, hajamwacha.
Hajamwacha.
Ya.
Nikisoma hapa labda sijaelewa.
وربائبكم التي في حجوركم
Sio lati, lati.
اللاتي
Warabaibukum allati fi hujurikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum fihin fala junaha alaykum. Soma.
ولا جناح عليكم وحلال
Naam, naam. Fa in lam
Fala junaha alaykum, imekwisha hapo. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum
تجتمعوا
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Allah.
Hii shekhe, nataka darsa refu hii, tukiendelea hivi hivi tukijuujuu ndio hivyo, utachukua kushuru ilmu, utaondoka na ilmu ya maganda hapa, halafu katuletea zogo kwa
Kutengeneza dogo.
Ushafahamu?
Na bakora ifanye kazi.
Mimi nifahamu.
Mazal ushafahamu basi inatosha.
Mpango. Wewe ulisema kama anaweza akamuoa yule, nikakuuliza mimi.
فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.